VimbwangaVyaMaisha.
Siku za ukoloni wananchi walifikiria kwamba askari ni wabaya tena ni haramu, hivyo wakaogopa tena sana.
Ewa, ni bendi ya maafisa wa polisi wakiimba utumishi kwa wote. Namuona kiongozi wao hapa, tumsikize.
Na hapa hakuna maneno ya kupembelezana. Ikiwa hii ugonjwa haikupembelezi, serikali ndio itakupembeleza. Unataka kufa? My message is very simple. Stay home.
Hilo ni tangazo la amri ya kutotoka ama kutangatanga nje, lakini Wakenya waliipokeaje?
Yo, this is Kibera. Hatuendi. Nini? Hatuendi. Bila tear gas hatuendi.
Kilichofuata ni kilio hiki.
Hakuna mambo ya mchezo, hiyo ndio msimamo wa serikali. Stay home, kaa nyumbani.
Uwe, sikia sababu zilizowafanya Wakenya kupuuza amri ya serikali.
This coronavirus thing si ati nalala usiku mchana iko, si ati nalala mchana alafu usiku iko hai.
My God. Sasa tabu.
Nauliza serikali, kwani ugonjwa mchana ndio inafanya usiku inalala?
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Ndiyo sababu wengi wanasema hata korona itishe vipi, hawahami Kenya. Lakini mbona imekuwa vigumu kwa wananchi kuheshimu maagizo ya serikali?
Kama ni hivyo, kila mtu kwa hii Kenya apewe shilingi 100,000 kwa M-Pesa yake, akae nyumbani, kwa sababu atakuwa na pesa, atakuwa na pesa ya kukaa nayo.
Unajua ugonjwa ni mbaya kushinda njaa. Ugonjwa unakufa saa hiyo, lakini njaa utapatiwa uji. Lakini hii inaitwa corona ni mbaya. Nasikia ikishika wewe, wewe unaenda tu mbinguni kabisa.
Hiki kitu.
Hii kitu haichagui maskini, haichagui matajiri.
Imeleta fiasco juu. Sasa siwezi kunywa pombe yangu kama niko na the optimum, and they said that they are going to close at 5 hour, at 5 hour.
Hii kitu haichagui maskini, haichagui matajiri. Inabeba kubeba, nitawafagia. Sisi Mungu atatulinda. Watu wamelala mitaro hapo Muthurwa, watu wamekula nini?
Wengine wanalala huko.
Watu wamesurvive, sisi Mungu atatulinda.
Wanahabari nao licha ya sheria kuwaruhusu kufanya kazi wakati wowote, walijipata pabaya.
Wewe ni nani kwanza? Baji iko wapi?
Mimi ni journalist.
Baji iko wapi? Iko wapi kwanza?
Hapa.
Wewe utadelete ile picha umepiga ni. Twende.
Siwezi delete, si ndio badge yangu aka.
But you meet officers on the ground first before you take photographs.
No, I'm in the line of work. Si nyinyi mko kazi, mimi niko kazi.
Mbona umetupiga picha?
Si nyinyi mko kazi yenu, mimi niko kazi yangu. Tunaingilia
Kazi yako ni kutupiga picha.
Baadhi ya polisi nao walikuwa wameonja maji makali, sitaki kutaja pombe.
Raia.
Waende nyumbani.
Waende nyumbani.
Wenye wanakubaliwa kubaki kwa barabara ni nani? Ni nani?
Ukibaki barabara ni daktari. Mtu ya press. Polisi. Watchman na umbo ya polisi. Wewe kama wewe uko katikati, shauri yako. Usikae zaidi.
Watu wapeane mimba.
Watu wapeane mimba.
Na imechamuka Nairobi.
Gavana Lonyangapuo, unataka utangaze nini wakati huu ambapo usiposhikwa na korona unashikwa na polisi?
Nataka nitangaze saa hii hapa.
Watu wakae wapi?
Kaa na mama yako, usikuja hapa.
Nimekusikia. Kwanza mimi nimejifungia ndani nikiimba nyimbo kama hizi.
Ewe corona, corona, koro, corona, ewe corona, corona, gonjwa liso na huruma, kuangamiza ndo la jua.
Tuendelee kunawa mikono na tukome kusema eti mtu mmoja alikula nyama kule Uchina, eti sasa sisi tunalazimishwa kunawa mikono. Tena tuhubiri kama jamaa huyu.
Wakenya, Wakenya, Wakenya wote, jamani, chukua tahadhari, oga mikono yako, hapana salimia mtu. Iko shida bwana yako na msee, osha mikono yako, hapana salimia mtu ovyo ovyo. Unasikia wewe?
Mimi ni Vioctor Mulama.
VimbwangaVyaMaisha hapa Radio Maisha pekee.